Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Baada ya shughuli mbalimbali kuruhusiwa kuendelea kutokana na kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, ni kwamba pia vile vile basi sasa hivi design kama vile serikali imeacha sasa shughuli ziendelee kama kawaida, na pia vile vile kwa upande wa wasanii naona pia shughuli zao za kimziki zinakaribia kuendelea, wanakaribia kuendelea na shughuli zao za kimziki kama ilivyokuwepo hapo zamani. Hiyo imedhihirishwa baada ya Diamond Platnumz kuposti video ambayo inamuonyesha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anasherekea pamoja na wananchi, na pia vile vile baada ya kuposti video hiyo ni kwamba Diamond Platnumz aliweka caption chini ya posti hiyo ambayo ilikuwa inasomeka kwamba yani hadi raha, hakika hii ni Tanzania ya sasa. Asante sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, asante Mama Samia, asante Mheshimiwa Majaliwa, chama chetu cha CCM pamoja na serikali nzima ya awamu ya tano. Official Zuchu, tutakuwa pamoja, tunakungoja pale Mlimani City Julai 18 mama. Hashtag WCB for life. Akiwa anamaanisha kwamba kuna posti ambazo Diamond Platnumz alikuwa ameziposti ambayo ilikuwa inamuonyesha Zuchu. Ni kwamba Zuchu alifanya uzinduzi wa EP yake ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la I Am Zuchu, na EP ile ilizinduliwa bila kuwepo na audience. Sasa inaonekana kama vile ile EP itakuwa kama vile kutakuwa kuna launch ya pili hivi. Haijajulikana wazi, lakini inaonyesha kabisa kwamba kuna tukio lingine tena litafanyika ambalo linamhusu Zuchu pamoja na EP yake ile ya I Am Zuchu, ambayo hii sasa itafanyika pale Mlimani City. Baada ya kuposti hivyo Diamond Platnumz, Zuchu naye alikuja akacomment pale, thank you so much bossy kwa kunisimamia na kuniamini leo mpaka viongozi wananisapoti na kwa sababu ya imani yako juu yangu, asante sana. Diamond akaja akareplay ile comment ya Zuchu akasema kwamba kwako Zuchu, ile performance yako ya kutaka kucheza na nyoka sijui unamwimbia bado sikushauri. Naam, hii hapa inaonyesha kabisa kwamba Zuchu bwana ni kama vile ameandaa performance fulani hivi ya ajabu kidogo, anataka kucheza na nyoka kipindi anaimba. So Diamond amesisitiza kwamba amshauri kabisa afanye hicho kitu. Lakini kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana kutakuwa na uzinduzi mkubwa sana wa EP ile ya Zuchu itafanyika pale Mlimani City, na kuna vitu vingine vikubwa sana ambavyo bado havijawekwa wazi, lakini kuwa karibu na channel yetu tutakuwa tunakupa update nini hasa kinaendelea kati ya Zuchu katika siku hiyo ambayo ameitaja hapo Diamond Platnumz, siku ya Julai 18 pale Mlimani City, na issue nyingine kibao ambazo ziko chini ya carpet tutakuwa tunakuletea update hapa hapa. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una like, una comment na kushare. That's it. Your boy is out. I'm Pablo Montana.